Bila kupoteza muda, nina somo fupi linaitwa ukombozi wa mwanamke. Tamka wote, sema ukombozi.
Ukombozi Wa mwanamke.
wa mwanamke. Toa hiyo biti, sema ukombozi.
Ukombozi.
Nina somo fupi tunasema ukombozi wa nani?
Wa mwanamke.
Wa mwanamke. Wengi wanaweza wakashangaa kwa nini nimesema ukombozi wa mwanamke. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwanamke katika hii dunia ni kitu muhimu sana kuliko pengine vitu vyote. Sema amen. Amen. Amebeba majukumu mengi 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 sana kuliko hata mwanaume. Sema amen.
Amen.
Na ndio maana katika uumbaji Mungu alimzidishia mwanamama, alimpendelea vitu vingi vya baraka. Sema amen.
Yes.
Kama nyota, mwanaume amepewa nyota 7, mwanamama amepewa nyota 12. Wanafanana hapo?
Hapana.
Wanafanana hapo?
Hapana.
Kwa mwanamama ajipige kifua sema mimi ni wa thamani sana. Utamwona mwanamama aliyelogwa asemi kwa sauti mimi ni wa thamani sana, kama ana meno. Ongea kwa sauti, mimi ni wa thamani sana. Sema tena, mimi ni wa thamani sana. Anayeandika andika ukombozi wa mwanamke. Sema amen.
Amen.
Ukombozi wa mwanamke. Mwanamke ni kiumbe maalum ambaye alitengenezwa na Mungu. Yani mwanamke husimama kama Roho Mtakatifu, yani msaidizi. Sema amen.
Amen.
Mwanamke husimama kama Roho Mtakatifu ambaye ni nini? Ni msaidizi. Ina maana mwanamke na Roho Mtakatifu wana majukumu ambayo yanafanana. Unajua ninaeleweka? Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Na mwanamke pia kwa mwanaume Mungu alimtengeneza kama nini? Kama msaidizi. Kumbe vitu hivi ni vitu ambavyo vinashabihiana. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Msomaji, Mwanzo 2 mstari wa 18. Mwanzo 2 mstari wa 18. Nimesema mwanamke husimama kama, sio ni Roho Mtakatifu, hapana, unaelewa vizuri. Mwanamke husimama kama Roho Mtakatifu. Kwa sababu nini? Majukumu yao yanafanana. Mwanamke Mungu alimuumba kama msaidizi, na Roho Mtakatifu kwa mwanadamu ni nini? Ni msaidizi. Maandiko yanasema nitawatumia msaidizi. Sema amen.
Amen.
Nitawatumia nani? Msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Soma hapo msomaji.
Amen. Mwanzo 2 mstari wa 18 nitasoma kwa jina la Yesu. Bwana Mungu
akasema kwa nguvu, hajaitika kwa nguvu sijafurahia.
Mwanzo 2 mstari wa 18 nitasoma kwa jina la Yesu. Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu, awe peke yake, Nitamfanyia msaidizi.
ndio, si vyema mtu huyu awe peke yake. Yaani yule mtu ile asiwe peke yake, kwanza nimtengenezee msaidizi wa kufanana naye.
wa kufanana naye,
Sema amen.
Amen.
Alipofanyia msaidizi alitokea nani? Alitokea nani?
Eva.
Ambaye ni nani? Mwanamke.
Mwanamke.
Sema amen.
Amen.
Mungu alipomuumba mwanaume, kumbe unapomuona Samueli hivi hajakamilika kama ana mwanamke. Hata awe na majumba, awe na magari, awe na magorofa, kama ana mwanamke hajakamilika. Mwanamke ni nini? Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana kuna wapangaji wengine wa nyumba wanakuambia mimi sipangishi bachelor mpaka uwe na mwanamke. Mwanamke ni nini? Kuna baadhi ya nyadhifa serikalini huwezi kamata kama hauna nini? Mke. Mungu aliumba kitu cha thamani sana duniani ambacho ni mwanamke. Tatizo ule uthamani adui ameuteka, ameweka matatizo, na ndio maana kila siku ni ngumi mkononi. Leo nakukomboa, nenda kastawi kwa jina la Yesu.
Yes.
Ina maana tukizihitaji baraka, mchokonoaji wa zile baraka ni mwanamke. Tukihitaji mafanikio, wa kwanza kuyaleta ni nani? Ni mwanamama. Lakini wanawake sasa hivi wamerogwa, ndio maana mafanikio hawana. Leo uchawi kuachie, nenda kastawi kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo kimeeleza vizuri. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hata kama una kichwa likubwa kama papai, yupo wa kufanana na wewe vile vile. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ndio maana hivyo hivyo ulivyo, hata kama una sura kama babako, lakini yupo atakayeuona uzuri wako na kukupenda pale pale. Wa kwanza atasema huyu Fai ana sura kama mjomba wake, huyo ufanani naye. Mwingine akikuangalia anasema hapana, no one can. Unaona hata Kiswahili hawajui. Sema amen. Amen. Kiswahili cha wenzetu kwamba hakuna kama huyo. Sema amen.
Amen.
Inua mikono juu, sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Leo ninakomboa maisha yangu.
Leo ninakomboa Maisha yangu.
Leo ninakomboa baraka zangu.
Leo ninakomboa Baraka zangu.
Leo ninakomboa ile nafasi iliyopotea, ile nafasi ya msaidizi iliyopotea, leo ninaikomboa kwa damu ya Yesu.
Leo ninakomboa ile nafasi iliyopotea, ile nafasi ya msaidizi iliyopotea, Leo ninaikomboa Kwa damu ya Yesu.
Piga makofi mengi. Yohana 14:26. Yohana 14:26. Soma hapo. Yohana 14:16. Ninaongelea kitu kinaitwa ukombozi wa nini? Wa mwanamke. Kwanza namchimba mwanamke. Kwa nini nimeanza kutoa maelezo ya kwamba mwanamke ni kama Roho Mtakatifu, au mwanamke anasimama nafasi ya nini? Ya Roho Mtakatifu, au mwanamke majukumu yake hufanana na Roho Mtakatifu. Ndio maana nimekusomea kitabu cha Mwanzo na kusomea kitabu cha pili hiki, na Mungu apate kukusaidia. Soma hapo msomaji.
Amen. Yohana 14 Na mstari wake wa 11 nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Amen.
Mnisadiki.
Yohana 14
mstari wa 16. Maandiko yanasema
26.
Amen. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Maandiko yanasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote, na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Lakini huyo msaidizi, Roho Mtakatifu ambaye Baba atampelekea kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote Niliyowaambia. Piga makofi mengi kabisa. Katika Mwanzo 2 anasema Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Ukisoma Mwanzo 2 mstari wa 21 mpaka 22, Mungu alimuumba mwanamke pale. Sema amen.
Amen.
Kumbe yule msaidizi alikuwa ni nani? Ni mwanamke. Lakini Yohana 14:26 anasema huyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye Baba atawapelekea kwa jina langu, atawafundisha na kuwakumbusha yote yawapasayo kutenda.
yote yote
Sema amen.
Yes.
Kumbe ile nafasi ya mwanamke ilifananishwa kama Roho Mtakatifu. Ndio maana mwanamke, maandiko mengine yamemfananisha kama kanisa.
Amina.
Maana yake cheo cha uzazi. Sema amen. Mwanamke anapozaa na kanisa uzaa vipawa, uzaa karama. Uliingia ukiwa mlevi, lakini leo unakuwa ni mtumishi wa Mungu. Uliingia ukiwa ni kahaba, ule ukahaba unakaa pembeni, unakuwa mwinjilisti kwa jina la Yesu. Wewe uliingia ni mbea ambaye kila mtaa unasifika kwa umbea, lakini ukiingia kanisani ule mdomo unabadilishwa pia. Unaanza kutangaza habari za Yesu kwa jina la Yesu. Piga makofi mengi, sema amina.
Amina.
Na mimi namuona dada mmoja hapa anapona kwa jina la Yesu. Unajua mimi nilifanya utafiti, chanzo kikubwa cha umbea ni watu kukosa kazi. Watu kukosa nini? Kazi. Ukiwa na kazi una muda wa umbea. Tatizo umelala mbavu hizi zimeuma, umehamia mbavu hizi zimeuma, umelalia mgongo unauma, umelalia tumbo vinauma. Kifuatacho ni nini? Kwenda kufanya umbea. Leo Mungu akupe kazi uondoke kwenye umbea kwa jina la Yesu. Na mimi nasema hakuna atakayekosa kazi mahali hapa. Ukitaka kazi nenda kapate kwa jina la Yesu. Hakuna atakayekosa mchumba, sema amen. Ukimtaka nenda kufanana naye umpate kwa jina la Yesu. Ndio maana nakomboa mwanamke hapa, sema amen. Ni jukumu langu kukomboa, nikikomboa ya ile nafasi yako msaidizi kupate kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Ukombozi wa mwanamke. Sema maneno, ukombozi wa mwanamke.
Ukombozi wa mwanamke.
Ukombozi wa mwanamke. Sijui nini ambacho umevalishwa, sijui nini ambacho kimekaa kwenye maisha yako, sijui nini ambacho umebebeshwa. Ninachojua leo nakomboa maisha yako, nenda kafanikiwe kwa jina la Yesu. Ukitoka hapa sio kama ulivyoingia. Umeingia hauna nyota, ukitoka nenda kapate nyota kwa jina la Yesu. Umeingia hauna baraka, kitambo utoke hapa, Yesu akuvalishe baraka zako kwa jina la Yesu. Umeingia hapa hauna ule mvuto. Unajua Mungu alimuumbia mwanamke mvuto. Wewe upo tu kama upo tu.
Amen.
Leo Mungu akupe mvuto, nenda kastawi kwa jina la Yesu. Soma hapo kijana wangu.
Amen.
Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa kwanza nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, juu ya kichwa chake taji 12.
Naye Amen.
Mstari wa 3.
3 inasema ikaonekana ishara nyingine mbinguni,
Ehe. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu ana vichwa saba na pembe 10, Ehe.
na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa saba na pembe 10 na juu ya vichwa vyake vilemba 7.
Unasikia? Mahali Biblia inamtaja mwanamke, nyuma anatajwa nyoka. Mahali ambapo anataja mwanamke, kuna adui yake ambaye Mungu alisema nitaweka uadui pale. Ina maana wewe unapotembea, tambua kabisa kuna uzao wa nyoka huko pale. Sema ameni.
Amen.
Wewe ambaye upo kanisani, hautapata upinzani kutoka kilabuni, wataleta hapa hapa kanisani. Sema ameni.
Amen.
Na adui wa kwanza yupo ndani ya kanisa humo humo.
Yes.
Ndio maana maandiko yanasema ilikuwa wakati huo wana wa Mungu walipojiungamanisha mbele za Bwana, shetani alienda katikati yao.
Yes. Yes.
Unaweza ukafika kanisani ukasikia anakuambia, hey, hivi unaona kweli utapona hapa? Mwambie, mbona wewe mwenyewe uko hapa unanisemeshaje mimi kama nitapona? Niache nipone, nikishindwa si nimekuja mwenyewe, taondoka.
Yes.
Sema ameni.
Yes.
Ogopa sana uzao wa nyoka, wana mbinu. Wana nini? Wana mbinu za uharibifu.
Yes.
Ukichepuka njia ya kwanza, anakutengenezea njia ya pili akunase tu, na akikunasa umepoteza baraka zako. Lakini mimi nasema nasi mtu hapa kwa jina la Yesu.
Yes.
Hata kama ulinasa mara ya kwanza na kuchomoa pale, nenda kapate baraka zako kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Hata kama alikuibia mara ya kwanza, leo apigwe akurudishie.
Yes. Yes.
Sema nirudishie baraka zangu kwa jina la Yesu.
Nirudishie baraka zangu Jina la Yesu.
Piga na makofi mengi tena.
Amen.
Endelea kusoma mstari wa 4.
Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni
Kumbe zile nyota zako 12, nyoka huyo kazi yake ni kuzikokota theluthi. Endelea.
na kuziangusha katika nchi.
Kama zipo 12, theluthi manake ni 4. Sema amen.
Amen.
Maana theluthi ni vitu vitatu ambavyo vinaunda kitu kimoja. Sema amen.
Amen.
Ina maana kama mkia unakokota theluthi, ina maana nyota zako 4 zinaibiwa. 4 inawakilisha nini? Mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Hata uende mashariki hautafanikiwa, uende magharibi hautafanikiwa, uende kaskazini hauna kufanikiwa, na kusini utahangaika tu.
Yes.
Lakini leo nafanya ukombozi. Ile nyota iliyochukuliwa kwa mkia wa joka na amuru kurejea kwa jina la Yesu. Ninapoongea hapa, aliyemeza baraka zako, aliyemeza utajiri wako, aliyemeza ndoa yako, aliyemeza kazi yako, pigwa. Nami ninamwona mama mmoja akitoka hapa, kuanzia kesho ni mpya kwa jina la Yesu.
Yes.
Ninamwona binti mmoja ambaye mume amthamini akitoka tena kuita baby kwa jina la Yesu.
Yes.
Kuna binti anakaa kwenye ndoa anatimiza tu majukumu kwamba bwana, niko hapa kwa sababu ya kulea watoto. Kama sio watoto mimi ningekuwa nishaondoka, kwanza simpendi mwenyewe anakomwe. Komwe. Ndio mmeliona leo. Amini niko tu hapa natimiza majukumu, mume mwenyewe mfupi kama Andunje. Andunje ndio umemwona leo. Sema ameni. Ninaenda kutikisa zile mbingu aliyefunga baraka zako.
Ndio.
Sasa hivi ninapoongea, malaika wanasafiri, wanaenda kama ni mashariki wakutapike, magharibi wakutapike, kaskazini wakutapike, na kusini wakuachia kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kuna mabinti hapa kwa sababu theluthi ya nyota zao zimechukuliwa, kila siku anaona wanaume wa kila design. Sema amen. Alafu ajisifia, bwana mimi napendwa, natongoza tongoza ovyo. Unapendwa eh? Ngoja kanyota kaibiwe kama wataendelea kutongoza. Hautafuti wewe, haupendi wewe, inapendwa ile nyota. Sema amen. Unaona anakutongoza tongoza, sio wewe, ni ile nyota.
Yes.
Ngoja ibiwe kama wataendelea.
Yes.
Ukibaki kopo wanakupita kama hawakuoni. Jamani, Abdala. Unasemaje? Na kuanzia leo usinipigie tena simu. Yamekuwa nisikupigie simu.
Amina.
Sema amen. Sema tena amina. Piga na makofi mengi tena. Mwanaume anaweza kaiona nyota ya utajiri kwako. Sema amen. Akasema huyu nikimpata Josephine nimepata utajiri. Anachofanya yuko radhi avunje pochi. Yuko radhi avunje nini? Pochi. Lengo tu akinyonya ile nyota amekumaliza. Huwezi jua, pengine amesemeshwa na mganga, bwana nenda umpate yule pale. Akikupata tu na wewe umefilisika pale pale. Anaanza kuinuka yeye. Mkia wa nyoka kokota theluthi ya nyota za mbinguni.
Yes.
Na mwanamke amesema kwa juu alikuwa na nyota 12, manake nyota ngapi? 4. Leo naenda kukomboa ile roho ya kuhangaishwa hangaishwa hivi, piga kwa jina la Yesu. Roho ya kudanganywa danganywa, roho ya kudanganywa danganywa, kama mwanamke wa kwanza alivyodanganywa. Leo hapa hutadanganywa kwa jina la Yesu. Yes, nisikilize. Sema hey, kuna mwanaume atajua kama anakudanganya, atajua kama anakuchezea, lakini upako utamnasa, atajikuta ameoa kwa jina la Yesu.
Yes, yes. Chapa makofi makubwa.
Kuna upako unaitwa gusa unase, unaujua wewe? Gusa unase, sema amen. Kuna mabinti hapa wana majini mahaba wataki kuolewa, miaka 40 inaenda yuko tu nyumbani. Kuna vijana hawataki kuoa, nasema bado nipo natafuta maisha. Unatafuta umeyapata wapi? Leo hapa kuna upako unaenda kugusa mali, sema amen. Yaani ninachomaanisha hivi, huyu si binti akikuchezea kigusa hivi ananuki amenasa kwa jina la Yesu.
Chapa makofi makubwa.
Na kwa upako unaotembea hapa, ukiondoka tu, Yesu kuangalia kalewe mwingine kama ndio huyo, hakuna kama huyo. Yes. Sema amen.
Amen.
Unajua Bwana Mungu ana upako wake, acha masiara.
Yes.
Acha masiara. Mungu ana upako wake. Unaweza ukawa ni bibi lakini akikuangalia akwambia hapana, huyu hajazeeka, huyu kama saizi yangu. Hapana, kama huyu ndio huyo huyo. Sema amen. Hata kama una pengo likubwa ukicheka anakwambia sio pengo lile, ni mwanya. Wewe umemwangalia kwa mbali ndio maana umehisi kama ni pengo. Niulize mimi nimemwangalia kwa ukaribu. Yaani mimi nakwambia Samueli, yule dada akicheka mimi kama nazimia zimia hivi. Naona hapana, ndo hapa hapa nimelala.
Sasa makofi makubwa wewe.
Hey, sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Yule mwanamke aliyevalisha sura ya bibi, wamekuvalisha kinyago. Mwanaume anakuja anaondoka.
Yes.
Leo anakuona mzuri, kesho anakuona kama nyani. Ninavua ile sura ya kinyago. Yes. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Piga makofi mengi. Yes. Leo nafanya ukombozi wa mwanamke.
Yes.
Ukombozi wa nini? Na namba 8 kibibilia ni namba ya agano. Wakati wa Nuhu waliingia kwenye safina watu 8 tu. Mungu aliangamiza dunia nzima, wakabaki watu 8 tu.
Yes.
Na mimi leo vile viumbe vibaya viangamizwe, ubaki wewe na baraka zako kwa jina la Yesu.
Yes.
Kama ni ndoa, wenye ndoa nzuri wewe ni wewe kwa jina la Yesu.
Yes.
Hata kama ukoo mzima hakuna aliyewahi kufunga ndoa ya harusi kubwa, ukawe wewe kwa jina la Yesu. Ukawe wewe. Sema amina.
Yes.
Uliwahi kujua nyoka anakokota? Unaweza ukachekewa hivi machoni, kumbe analimkia lake ndo nakokota zile baraka zako. Ogopa mtu anayekuchekea kwa macho hivi. Ogopa. Sema amen.
Amen.
Anakuchekea I love you so much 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 more. Much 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 more. Anakuonyesha mpaka jino la 78,960 huko mwishoni. Kumbe anasubiri tu ndakumeza lini. Wewe njoo tu, njoo, njoo. Wakati unasema hey, Justin ndo huyu. Kila kitu ukipata Jackie, mimi nakwambia yule akasema ananitoa out. Anakutoa out. Mimi na umri huu sijatolewa out, wewe unatolewa out. Tamnyosha. Sema amen.
Amen.
Kesho Jackie kasema kwamba ataninunulia iPhone. iPhone. Unaifahamu iPhone wewe? Ni maisha yangu sije kupewa hata 3,000, wewe unapewa iPhone 3,000. Itakunyosha. Sema.
Ameni. Anachofanya na kusubiria ulale, lala. Ndio maana tutaongea kesho, shosti leo. Juma amesema ana nini? Ana surprise kesho kwangu. Kwa hiyo ngoja tu nikalale tu ili kesho niwahi. Anakwambia lala salama, shosti yangu nakupenda mwa. Anasubiri ulale, anakuja ulipolala, anaenda kuchukua sura ya yule bibi aliyekufa na miaka 200, anakupaka ile sura. Akisha kuvalisha ile sura, anakupaka na mavi. Sema amen. Amen. Akisha kupaka yale mavi, kesho Juma akikuangalia hivi, we huyu ndo Josephine au nani? Unashangaa unaongea naye anaangalia pembeni. Baby sawa tu, sawa tu. Baby mbona uniangalia? Anakuangalia anajua tu ni hali ya kawaida tu baby. Kumbe tayari kuna harufu anaisikia unanuka. Sema amen. Amen. Na wamama wengi wamevalishwa uchawi wa harufu, wananuka.
Amina.
Mume anaogopa kujifunika naye shuka moja. Kwa sababu nini? Ananuka. Haijulikani kajamba ama hajajamba ama sijui nini. Harufu ndani nyumba nzima. Leo ile harufu itoke kwa jina la Yesu.
Yes.
Harufu itoke kwa jina la Yesu. Na ninapoongea hapa, hata kama alikuvalisha harufu mbaya, leo tena kunukia kwa jina la Yesu.
yes, Yes.
Walikuvalisha sura ya bibi, itang'aa tena kwa jina la Yesu.
Yes.
Na kila utakapopita utaonekana wewe bora kuliko wale wengine.